Ukiwa ni mfanyabiashara, akaunti zako za benki, ukiwa mfanyabiashara, akaunti yako ya benki zinakuwa akaunti mbili. Akaunti ya kwanza inakuwa ni akaunti yako ya biashara, akaunti ya pili ni akaunti yako binafsi. Kwa nini nimesema hivi? Sasa hivi wewe ni mfanyabiashara, ukipata kazi ya milioni 6 utakuwa na shilingi ngapi jumla? Utaniambia milioni 6. Umeona unapokosea? Biashara inaitwa Duka Huru, wewe unaitwa Shamsi. Nani kaingiza milioni 6? Shamsi au Duka Huru? Duka Huru kaingiza milioni 6. Kwa hiyo Shamsi ana shilingi ngapi? Shamsi atakachokuwa nacho ni kile ambacho anastahili kulipwa na Duka Huru. Kwa hiyo wewe ndo mwanzilishi wa Duka Huru, lakini wewe ni mwajiriwa wa kwanza wa Duka Huru. Usichukue hela ya Duka Huru ukasema ni ya Shamsi. No, hela ni hela ya Duka Huru. Ndo maana Duka Huru anapewaga vyeti vyake mwenyewe, ina maana na yeye anapewa uhai. Kwa hiyo anakuwa ni entity, iko hai, alafu kuna wewe. Kwa hiyo wewe usije ukala hela ya Duka Huru ukajifanya ni ya kwako. Hela ya Duka Huru ni ya Duka Huru na ya kwako ni ya kwako. Wewe unachotakiwa kufanya ni fanya nini? Cha kwako cha kufanya ni kuhakikisha Duka Huru, mimi nataka unilipe kila siku shilingi 10,000 kwa sababu ninaposti mara kwa mara, ninafanya live, ninaongea na wateja, ninawaza, natoa mikakati na kadhalika. Kwa hiyo mimi nilipe shilingi 10,000 kila siku au 15,000. Kwa hiyo kazi ikiingia milioni 6, wewe una shilingi ngapi? Una shilingi 10,000 au 15 yako kwa hiyo siku. Then hii 15,000 yako weka kwenye akaunti yako, na hii milioni 6 weka kwenye akaunti ya Duka Huru. Hii 10,000 yako nenda toka out, nunua watu chakula, wape chakula, wahudumie, fanya unachokitaka, onyesha mbwembwe zako. Hii milioni 6 iache. Hii ndo namna unaweza uka maintain biashara ikafika pakubwa. Lakini kama una akaunti moja, trust me, hapo ni tatizo ndo linapoanzia. Akaunti moja kwenye biashara hauwezi, kwa sababu utakuwa unafanya matumizi mengi bila kujua. Nakupa mfano. Kuna watu wamepewa kauli mali. Kauli mali maana yake ni anapewa mzigo milioni 10 akauuze, halafu faida baadaye atapata hela yake ampe hela ya mzigo. Anauza mzigo milioni 10 kwa shilingi milioni 20. Anakuwa na shilingi ngapi? Milioni 20. Wrong. Anakuwa na milioni 10 kwa sababu 10 ya kwa nyingine sio ya kwake. Lakini yeye kichwani anaona na hii milioni 20. Hii milioni 20 sasa anaanza kufanya, ngoja nimtumie tajiri milioni 7, 3 nitammalizia. Anajiongezea mizigo. Lakini angekuwa na akaunti mbili angesema hii nishauza biashara, faida naweka humu. Umeona? Hii ya tajiri narudisha huku. Faida naweka huku, tajiri narudisha huku. Hichi kidogo kwa maana nacho. Lakini shida ni kwamba tunaweka hela zote kwenye kapu moja, alafu tunaziangalia. I got money bro. You ain't got no money, kwa sababu that money ain't yours. That money is for the business. Kwa hiyo kuwa na akaunti mbili za biashara, fungua ya kwako, fungua na ya biashara. Hela za biashara ziko huku, malipo yako weka huku. Hii kadi yako nenda nayo kule kale, tembea nayo, nenda kidimbwi, nenda wapi, lakini hii usiguse, haikuhusu. Wewe una akaunti ngapi bwana?